Umri wa kuoa miaka 28, kijana wa kiume, maana umekomaa tayari, ushachuja wasichana wengi, sio mshamba kwenye hilo eneo. Na umri wa kuolewa msichana miaka 26. Naoa msichana ambaye ameshaondoka nyumbani, anajitegemea, amepanga chumba, mshahara 150,000, asuke nywele, rasta, atoe michango, anunue nguo, aweze kula, abane bajeti. Maana mwanamke ni mtunza hazina mkubwa duniani. Kama hawezi kubana bajeti, ametokea nyumbani kwao tu, unambeba kutoka nyumbani wakati wote blue band, amefika kwako una hela, unamlisha chips dume, miogo, amtaanza kutokuelewana. Kwa hiyo umri wa kuolewa msichana ni miaka 26, 25, 26, 27. Unaoa mama, maana kutunza mume ni sawa sawa zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Mume sio mchezo, mtu mwenye ndevu unakaa naye sio wa kwako. Lile pendo la wazimu, kila mtu anavua nguo mwenyewe, sio mchezo. Kuishi na mtu aliyechanganyikiwa anavua nguo bila sababu, sio mchezo.
Kuna watu wamekuwa kwenye mahusiano na wanawake zaidi ya wanawake saba, wanawake zaidi ya watatu wanaomezana nao, lakini pia wanakuja kuibukia siku za usoni, wanaenda kuoana na watoto wadada wadogo zaidi, umri mdogo, mwanaume pia umri umesha kwenda, pia ameacha ameshazaa huko nyuma. Hii ikoje?
Ile ya mwanzo ujue miemuko iko aina tatu. Ule kijana hatuwezi kumlaumu. Kuna mwemuko wa kupiga story, tuna msichana na mvulana mnapiga story, lakini ujue viungo vingine haviokoki. Kama mjakaa sawa mtaanguka. Kuna viungo haviokoki, vinagoma. Kwa mnapiga story tu, na ukizaa naye mke kama umuoi. Ilikuwa ni kupiga story lengo. Kwa hiyo kuoana kuna sababu ujue. Mwemuko wa aina ya pili ni ule mwemuko wa kwamba unampenda mtu, unamzimia. Kumzimia neno la kibibilia. Kuna watu wanapenda aina wavulana wa namna fulani. Wengine warefu kama sisi, ingekuwa sio mpango wa Mungu unaweza usipate mke ujue. Pengine mtu hataki kimo kama hiki cha maandamano. Anataka jitu moja giant ili amzalie mtoto mzuri tu. Naye apate. Unaweza kumuona msichana kwa sababu bonge la demu, bonge la guu, unamzimia tu usisimka kwa ajili ya mahusiano. Na ipo kwa mwanamume yote, hata wanaume wenye wake. Kuna mwanamke akimuona anastuka, tayari shoti inapigwa, anamzimia tu. Mna msichana akikuona anauzimia na wewe. Kwa hiyo huo sio ni mwemuko wa mahusiano. Mkilalana hapo, mkimaliza kila mtu na lake. Mna muhemuko aina ya tatu ule wa kuoa sasa. Upendo la wazimu tunaita. Moyoni mwa mwanadamu mna wazimu, Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Usikii, uoni wala uambiwi mpaka muoane. Hata kama ana mguu mwembamba kama mkono, utaona baada ya kuoana. Ndio utaona kumbe mguu mwembamba. Utaona bonge la guu kama la tembo. Maana huelewi. Huo ndio mwemuko wa kuoana.